Biblia inasema katika Waefeso, katika Wafilipi 2 mstari wa 2, wa 3, wa 4 kwamba kuwa mwili mmoja, kuwa mwili mmoja ni kuwa na roho, kuwa na roho, kuwa na mwili mmoja ni kuwa na nafsi, na nafsi inaumbwa na akili na ufahamu. Kuwa na nia moja. Kwa hivyo ni watu watakaoonekana katika mwili, huyu anatembea na kwenda sokoni, huyu anakwenda kazini, huyu anakwenda shambani, huyu anakwenda kanisani, lakini roho yao ni moja, nia yao ni moja. Nimewasimamisha sana, rudini mkakae, nitumie wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanakuwa mwili mmoja, na kama wanakuwa mwili mmoja, nimesema wanakuwa na roho moja. Umefika kwenye Wafilipi? Waweza kusoma.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 2. Ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Inatosha. Kama mmekuwa mwili mmoja mkiwa na roho moja na nia moja, hakuna chuki. Hivi ni nani hujichukia? Ambaye anajichukia yeye mwenyewe, simama juu. Kama unajichukia, simama juu. Hakuna mtu anayejichukia, na kama hakuna anayejichukia, na wewe ni mwili mmoja na mke wako ama mume wako, huwezi kumchukia mume ama huwezi kumchukia mke. Haleluya. Kwa hili ni roho moja, ni nia moja. Lakini maana yake ni kwamba kama ambavyo Paulo aliwaandikia Waefeso na tumekwisha soma 5:28. Tumesoma mabaliza, amekwisha soma ya kwamba anayempenda mke ajipenda, kwa sababu ni nani ambaye hauishi mwili wake? Ni nani anayejichukia? Hayupo. Ni nani anaweza kujisahau? Nani anaweza kusahau kama yupo anaishi? Kama unaweza kujisahau, nyosha mkono. Kwa hivi mke wako atakuwa ndani ya moyo wako, ya akili zako, ya ufahamu wako, ya mawazo yako kila wakati. Kila mbona umemsahau mke wako kule, umemtupa. Inapita wiki hata halo haipo. Na sio tu wiki, siku moja. Unawezaje kukaa asubuhi mpaka jioni haujawasiliana na mke wako na mume wako? Umemsahau. Ina maana hayuko kwenye mawazo. Sasa wewe mwenyewe unaweza usiwe kwenye mawazo yako? Wewe mwenyewe unaweza kujisahau? Kama huwezi kujisahau, huwezi kumsahau mke ama mume. Ukiona tu inapita siku hakuna lolote, basi haujafika kwenye mwili mmoja. Na pengine hata ile hatua ya kwanza haujafika. Ilitakiwa uache marafiki muda mwingi, mawasiliano mengi au kwa mume, bado unarudi kule, bado unarudi kwa wazazi. Kwa hivyo mawazo yako na akili yako yako kwa wale watu ambao ulikuwa nao ukacheza nao rede na mpira wa viboksi. Amina.
Baada ya hilo, ninaomba tujifunze kuhusu lugha tano za upendo. Kipo kipengele cha kanuni za ndoa. Tumeanza maana, tumeanza na asili ama chanzo cha ndoa namba 1, 2, maana ya ndoa. 3, tumeangalia misingi ya ndoa. Na kwa sababu tulisema kuna nguzo, sitaki kuchukua muda hapo, lakini nguzo za ndoa ni hizi hizi: uaminifu, upendo na Yesu Kristo. Labda nimalizie tu hapo kabla sijaenda kwenye jambo jingine. Niliomba kitambaa cha kufuta hapa. Kiko wapi kitambaa cha kufuta? Haleluya. Ngoja nichore kwa haraka. Misingi ni mitatu. Anda, umekwisha andaa? Na siwafundishi, waache waandae, alafu nitasema wamepatia ama hawaja. Sasa uko tayari? Hebu fungua tena huko. Tuleteni kisu. Niliomba kisu, kwa nini hakuna kisu hapa? Tuletee kisu, mtu mmoja alete kisu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi acha waandae, nilete lugha nyingine ya upendo. Lugha nyingine ya upendo, lugha nyingine ya upendo ni maneno. Tunaita maneno ama neno la kutia moyo. Hebu fikiria kama Mungu anakuambia sitakuacha kamwe. Si kweli? Sitakuacha kamwe. Nimekupenda kwa upendo wa milele. Ndivyo Mungu analiambia kanisa. Hebu fikiria unamwambia maneno hayo mkeo. Shemaya Mtamya na mkeo, na kule nyuma Edson, mkeo ni mkeo kainama hivi simuone vizuri. Haya, simameni. Bwana Yesu asifiwe. Njoni mbele, tunataka kwa mchungaji mke wake amwambie mume maneno ya upendo. Kule Edison ndio amwambie mke wako neno lolote, neno la upendo, bila kusema nakupenda. Usitumie neno nakupenda. Usitumie neno nakupenda, hilo lisisikike. Tunataka utumie maneno ambayo ukiyatamka mke atajua unampenda, mume atajua unampenda. Haya, wageukieni, geukia kanisa, nisimama upande huku. Nani anakuwa wa kwanza? Haya, chukua microphone here. Uko unamwambia ya kukwambia. Haleluya. Haya, mama mchungaji, mwambie mumeo maneno ya kuonyesha upendo bila kutumia neno na kupenda. Karibu. Nadhani imewashwa. Bila kutumia neno na kupenda. Okay. Hebu ongeza sauti. Haya, Neno jingine hilo silo la upendo. Tafuta neno. Au mama askofu, hebu ngoja nimpe mama askofu tuone eti
Wewe ndio asali ya moyo wangu.
Asali ya moyo wako.
Siwezi kuishi bila wewe.
Basi nyonye asali. Wewe ndio asali ya moyo. Haya, tafuta neno. Sawa, hii ni lugha ya mguso, si ndio? Tamka. Kabla hujagusa tamka. Hata pale ni kwamba sikutakiwa mimi ni mkisi, nimemuuliza tu mimi ni asali, si ndio? Hayo ni maneno tu, hapo hakuna kugusana wala si kweli. Maneno tu. Neno tu bila kugusa. Karibu. Pandisha kipaza sauti. Asali ya moyo wangu. Amina. Kila siku mwambie maneno ya upendo. Kila siku. Kuna maneno ya ukaribisho, kuna maneno ya shukrani, lakini hayo sio ya upendo. Sio ya isipite siku hujamwambia mume wako neno la upendo. Haya, mpe kipaza sauti, mwambie mkeo neno la upendo. Mwambie mkeo neno la upendo. Pole na majukumu sio? Haleluya. Shangilia Yehova. Rudia tena Edson. Lazima upatie leo. Kama hiyo ongee tumia hii. Inaongea. Neno la upendo. Haleluya. Haya, nichague wengine. Mpaka upatie. Tamka tena la pili. Edson, tamka. Naachilie mafuta ya Roho Mtakatifu. Penda. Usitumie neno la kupenda. Pastor, waweza. Waweza. Jingine limekuwa ngumu. Haleluya. Nani hapa amekuja? Wako wengi. Mke na mume wanaoweza kusimama wasimame. Nisichague sasa haya yote wasimame. Lakini ukisimama ujue mume ndio anamwambia mke. Simama. Nani? Daudi. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ndio tunayo yahitaji na ndio tunayo yakosa kila siku. Kila siku. Ni madogo lakini makubwa. Ni madogo lakini yana nguvu kama nini. Nipe kipaza sauti. Kwa hivyo na nyie msiondoke, usiondoke Edson. Kwa hivyo akipatia hata wewe yule yule unamwambia yule. Maana wakati mwingine unakosa maneno. Kwa hiyo basi ukimsikia mwingine mume kamwambia mke wako, na wewe ukirudi hilo hilo. Kwani atajua umesikia nje huko?
Haya.
Mke wangu, mbona uko hivi? Unakuwaje? Mbona sio
Ila sio neno la upendo. Mbona uko hivi? Rudia tena, rudia tena. Rudia tena. Rudia tena, rudia tena Daudi. Tunasubiri, tunasubiri.
Tutoke out basi.
Daudi unasemaje?
Tutoke out. Nasema nitoke naye out leo, tubadilishe mazingira.
Hilo ni jambo jingine. Tamka maneno ya kutia moyo. Hebu fungua Wimbo Ulio Bora sura ya 4. Sura ya 4. Nadhani kuna neno pale kama nitakuwa sijasahau. Anza kusoma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Neno la Mungu linasema, tazama u mzuri mpenzi wangu,
Biblia inasema, tazama. Kwani hapo amesema nakupenda? Haleluya. Endelea.
u mzuri, macho yako ni kama ya hua.
Jamani, haya macho makubwa huyaoni Daudi? Basi kaa. Imetosha, imetosha. Daudi. Hebu cheka. Angalia, angalia. Unaona nini? Daudi cheka. Unaona nini? Cheka. Haleluya. Haya watoto wa Bwana, rudini mkakae, rudini mkakae. Rudini mkakae. Waweza kumwambia mkeo nakupenda bila kutumia neno na? Si mnaona Biblia imeandika jamani? Ni mimi nimeandika. Sasa hayo maneno yako wapi? Kati yetu yako wapi? Haleluya. Hayo ndiyo yatamfanya asahau wazazi, yatamfanya ambatane na wewe, yatamfanya awe mwili. Basi siku moja ipite hujatamka, ya tatu yake tamka. Haujagusa siku moja, ya pili mguse. Haleluya. Haya basi, tunataka tuone matendo ya upendo kwa hawa walioko huku. Haya, tuangalie, angalia huku, angalia huku, angalia huku, angalia huku. Wote kuna chakula. Kuna nini? Kuna nini? Sawa, naomba microphone moja. Naomba tu zote, moja mpe Asa, moja mpe mama mchungaji. Waume zao wamekwisha wakaribisha, wako nyumbani, wamekaa. Amina. Sasa ni wakati wa mume aweze kuburudishwa kwa kahawa ya jioni, kwa chochote kile ambacho kitafanya moyo wa mume basi utulie, useme nimefika nyumbani. Amina. Basi tutaanza na Asa. Karibu.
Baby, karibu chakula.
Umesikia amesema nini? Ongea kwa sauti. Ongea kwa sauti.
Baby, karibu chakula.
Baby. Baby, karibu nini? Amina. Sawa. Endelea. Kwanza amekwisha tumia neno la kutia moyo. Amina. Nataka nione kama watamaliza hizi lugha. Wanaweza wakazimaliza na mimi nikatumia mfano kama Roho atawaongoza. Twende, endelea.
Wow, mpenzi, kila siku wanifanyia vitu tofauti. Sasa leo.
Shangilia Yehova. Haleluya. Kila siku vitu vya sio vile vile tu kila siku. Usimchukulie poa mumeo mkeo. Haleluya. Ni lugha nyingine hiyo. Hiyo ni lugha. Amina. Basi hebu kaa hapo sasa. Kaa. Baada ya kufanya hivyo, chukua glasi nyingine sasa, kunywa naye. Wewe unakunywa na yeye ana. Haleluya. Sasa mke wa mchungaji, na wewe tafuta ya tofauti sasa. Haleluya. Haya, karibu ni zamu yako mama mchungaji.
Baba ninakupenda, karibu chakula.
Ongea kwa sauti.
Baba ninakupenda, karibu chakula.
Baba, ninakupenda, karibu chakula. Amina. Usimwite mume wako majina majina tu. Biblia inasema Sara alimwita Ibrahim nani? Yeye anamwita baba, ni baba. Ameitwa baby, ameitwa baba. Ndani ya moyo wake lazima seme huyu kweli sikukosea. Kaa hivi wakuone kule. Tunataka tuone, muangalie tu, mimi nawaangalia. Maanake huwezi ukala na mmeo umenuna, si ndio? Wala maneno yako hayawezi kusema baby. Unaweza kusema baby umenuna. Litatoka hilo neno hilo. Halitoka. Haya. Rudia. Rudia. Tunawaangalia hawa sasa, eh? Sasa nyinyi mnaangalia kule, ngoja hawa wamalize hawa. Ngoja wamalize. Amina. Na unajua ni kwa sababu gani? Ha? Ndio wameoana. Wako ndani wameoana, mke na wawili wameanza. Hapo hata mama askofu hayupo hapo. Wako wenyewe. Haleluya. Ndio maana hata mtoto nikasema afanyeje? Nadhani imetosha jamani, si ndio? Haya, nyie kunyweni tu malize hiyo. Ndizi, parachichi, maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuhusu lugha za upendo. Na tunakwenda sasa upande huu mwingine. Hizi ndio lugha tano za upendo kama unaandika. Lugha tano za upendo kama unaandika. Haleluya. Nimeandika namba 3 hapa muda kwa sababu nataka nitumie tu mfano. Unajua lazima uwe na muda na mkeo na hivi walivyoketi hapo, walivyoketi tayari ni muda. Amina. Hata kama watakuwa wamezaa watoto, hawa na watoto wamekaa wawili, ni muda. Pamoja na yale watakaoyafanya tutawaona, lakini ni muda. Nafasi hii mke ataitumia wakati anamuongea na mume wake, kwa maneno matamu, maneno ya kutia moyo, na mume kadhalika. Mke atatumia muda huo kusema hisia zake za siku hiyo, si ndio?
Kwamba kula, kula bwana, kula utakosa nguvu, kula. Haleluya. Mtakuja huko. Amina. Atamwambia yaliyotokea watoto. Jana tulijifunza. Atamwambia nilifungua madaftari, nilikuwa nasoma madaftari ya Atukuzwe, madaftari ya Aidani, inaonekana haendi vizuri, si ndio? Wako wanafanyaje? Wanakula. Mume amekaribishwa vizuri, maneno mazuri, wanakula chakula na mke anaongea yale yanayohusu familia. Haleluya. Kuna kaka moja alikuja hapa, nadhani ni ile pale ya katibu ya Daudi, akasema leo tutatoka, si ndio? Amina. Unakwenda mahala, unakwenda beach, sio swala kwamba unakwenda kuangalia bahari, unaenda na mkeo. Muda, anahitaji kuwa na muda na wewe. Wewe muda wako na mke ni kitandani, sio huo muda naoongelea mimi, kiasi kwamba anakosa hata muda wa kukwambia mambo. Badala yake anamwambia baba yake, badala yake anamwambia rafiki yake, si ndio? Kwa sababu muda hana. Pengine yuko tayari kukwambia jambo, muda haupo. Kwa sababu muda sio swala la muda, lazima uwe muda mzuri. Wewe fikiri ameambiwa bebi, amelishwa, si akili zake ziko sawa, kila kitu kinamsikiliza mke. Amina. Haya, karibu mama mchungaji. Mwangalie mama mchungaji sasa.
Mume wangu nakupenda sana.
Endeleeni sasa, fanyeni na muongee yoyote mnavyoweza, tunamwangalia.
Asante sana mke wangu mzuri, ndio maana hata nikiwa sehemu yoyote siwezi kwenda hata hoteli, maana chakula chako kinanifurahisha sana.
Ina haleluya.
Barikiwe sana.
Maneno ya kutia moyo. Baba anasema chakula, maana yake anaenjoy kula chakula alichopika mke. Hata kama amekaa nayo miaka 5, mke anasema kumbe hata miaka 2 iliyopita chakula chako kina thamani kuliko chakula cha hoteli. Mume atajinyima hata kama ni saa 9, saa 10, badala ya kula saa 7 atarudi nyumbani ale. Hata kama ni saa 4, saa 5, atakuja ale saa 5, ale chakula changu. Haleluya. Uwe mpishi mzuri, tunahitaji kula vizuri. Mke wangu anajua mimi nakula, napenda kula vizuri, kwa hiyo najitahidi. Amina. Kula vizuri, vyombo vizuri, sehemu nzuri. Si unaona hata meza tumefunika. Fanya hivyo. Sio kwa sababu mko nyumbani, mko wawili, unagusha tu meza hivyo. No. Hata mazingira yenyewe yawe mazuri. Endeleeni. Bwana, tunawaangalia. Ehe. Sawa. Akishamnyesha mara moja inatosha. Kaa sasa. Kunywa naye. Halafu tunahitaji kusikia ukimwambia mumeo juu ya siku ya leo. Hii ni chai ya jioni. Amina. Ni chai ya jioni. Mimi nikirudi nyumbani wanajua nikirudi cha kwanza nataka nini? Chai. Unarejesha. Sasa tunataka kusikia. Asa bado kuna jambo moja hujafanya. Unamchukua tena mtoto haujazaa hapo, tunashuhuda mko wawili tu. Jamani, mchukueni Aidani. Kuna jambo la mwisho sasa hapo. Haya, tunataka kusikia mama mchungaji anamweleza nini mchungaji. Nimeona nifahamu nichukue hivi baada ya kuandika sana. Wakati mwingine tunaandika, mnaandika hamsomi tena na vikai kichwani. Mpe nani, kuna maziwa bado au ndizi au nini ale? Mpeni kitu ale.
Ongea mama mchungaji. Chochote kinachohusu yaliyotokea siku ya leo kwenye familia, tamka. Na mwangalieni mume, mwangalieni mume. Tamka. Tamka chochote kimetokea leo, siku nzima ya leo imeendaje? Mwambie mume wako chochote tu. Na mwangalieni mume. Sasa hapo usipige magoti. Wewe kaa. Nataka mpige story. Haleluya. Ni hivi Biblia inasema, na hili ni moja ya mafundisho sitalisema, lakini kwa nini ndoa? Mungu aliona si vema Adam awe pekee. Adam alikuwa mpweke, urafiki. Kwa hivi nataka uongee naye kama rafiki, kama ongea. Ongea, anakunywa chai na wewe unakunywa chai. Ongea. Mambo haya myafanye katika nyumba zenu.
Tumebarikiwa sana, tamu, chai tamu, mkate mzuri, kila kitu kiko sawa. Mungu akubariki sana.
Amina. Kutoka Mgeta, naomba baba shika hivi. Endelea, endelea mama mchungaji kuongea. Mpe mzee wetu. Shika Biblia. Nataka kusikia. Hapa kuna mawasiliano. Kitu kingine ninachokifundisha ni mawasiliano kati ya mke na nani? Na mume. Ongea. Si mnaona inakuwa ni ngumu sana kutamka, si ndio? Amen. Inatakiwa mume anaporudi, mke anaporudi, yapo mambo yanayotokea katika maisha. Unasema hili baba akirudi hili nitamshirikisha. Hata kama ingekuwa baba, yeye ametumia neno baba. Baba, nimesikia kuna kiwanja kinauzwa Mabwe. Wako wanakunywa chai, si ndio? Na mimi ile ni sehemu ninaipenda. Tena wamesema wanauza labda milioni 4, ninajua labda tuna milioni 2. Tufanyeje tuipate hii mbili nyingine? Haleluya. Ni mawasiliano, mambo ya maendeleo, lakini wamepata muda, wako wanakunywa chai, wanaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi muda huu ndio ule ambao mama mchungaji angemwambia mchungaji hivi, kwenye ile 10,000 ulioniachia jana, 2,000 zilibaki.